Bwana, tupo hapa panaitwa Msonga. Msonga ipo mkoa mmoja kwa wapi huku? Geita eh? Geita. Sehemu moja ni kama unaelekea Runzewe. Basi, let's go.
Usikae mbele ya kamera yangu na ngoja kushuka. Usikae mbele ya kamera yangu.
Haya jamani, wakazi washabiki wa nyumbani, naomba usimamie hapa. Washabiki, washangiliaji, wakazi wa burudani na wapenzi wa tamasha, naomba niwaulize, Mzee Likoma ni yeye sio yeye? Wale wanaosema ni yeye tuseme haya, asante sana jamani. Mimi natoa fursa, naitoa fursa. Mko tayari niwape fursa? Sisi ni watu wazima. Kama mnahitaji burudani iendelee, na mimi sitaki kuwabania washabiki. Kabla mzee Likoma hajaongea neno lolote, kabla hajasema lolote, kabla hajawasalimia, mimi natoa fursa tu ya dakika moja, dakika moja itakayotumika kwa wale washabiki wanaomkubali mzee Likoma, washabiki wanaomwamini mzee Likoma, wale wanaohitaji kumkaribisha nyumbani Msonga, mimi ninawakaribisha ndani ya, na ndio maana sijataka kuwabania, ila nikiona mnaenda tofauti na maagizo naisitisha hiyo ratiba ya kuja kumshika mkono. Mimi naitoa fursa tuwe tunaingia tu wachache wachache, dakika moja washabiki, mimi wachache wachache, kwa heshima tuna taazima. Uliye na chochote unakuja unamshika mkono, naomba tukae washabiki, naomba tukae, wakina mama naomba tukae, wakina mama naombeni tukae. Unamkaribisha nyumbani Msonga kwa heshima na taazima. Muda wa picha baba yangu baadaye, muda wa picha nitaukaribisha ili kuepusha mrundikano. Unakuja una chochote, unamshika mkono, unamkaribisha nyumbani hapa Msonga. Unafanya tu haraka haraka mzee wangu, ili tuepushe msongamano. Watu ni wengi kwa ajili ya tamasha kubwa la kihistoria. Habari ya burudani kwa moyo safi. Ni jambo jema, washabiki wa ukweli, unaweka tu hapo. Ukiweka unaenda. Ukiweka unaenda mzee wangu, ukiweka unaenda. Ukiweka unaenda ili kuepusha msongamano. Ukiweka unaenda ili na wengine wapate bahati ya kumshika hata mkono. Ukiweka tu narudi pembeni, unaenda kutulia. Tuilinde tamasha letu. Ukiweka unaenda. Haya, wakina mama, ukiweka unaenda. Ukiweka unamshika mkono unaenda kuepusha msongamano. Ukiweka mmoja apate fursa dada. Shukrani. Ukiweka unaenda ili tuepushe msongamano jamani. Tunaenda kulifunga jalada dakika moja kwa wale ambao walikuwa bado hawajapata nafasi. Dakika moja ndo inaelekea kuisha hapo. Kwa wale ambao walikuwa hawajapata nafasi, unasogea unashikana naye mkono. Kwa wale ambao walikuwa hawajaipata nafasi, dakika moja inaelekea mwishoni. Karibuni, unaruhusiwa, ni ruksa. Kina mama, kina baba, mjomba, shangazi, hamna shida, utapewa. Wakati wa mzee Likoma, basi karibu zungumza na washabiki zako nyumbani Msonga.
Weje.
Msonga oye! Mwiliwe mwadhira baba na mama yo, mnanicheka tena jamani. Haya, nataka nitoe na zawadi na mimi sasa. Nataka watu watano waje. Za kwenu nimepokea na mimi nataka niwaone watano. Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Yeah. Haya basi wanatoa. Tunapanga mzari sasa. Tushikane mikono, kila mtu amshike mwenzie mkono. Tuangalie huku, si ndivyo? Mshike mwenzio mkono. Mwachiane nafasi basi. Mshike mwenzio. Sasa nasikia huku mnaniigiza kutembea, si ndivyo? Nataka nione mkitembea. Atakayetembea vizuri mpaka huko nampa zawadi. Sasa mwachiane mikono na hesabu mpaka tatu. Haya, moja, mbili, tatu, let's go. Kumbe ndo nyinyi mnaniigiza. Haya, kuja.
Toa huyo, mtoe huyo.
Hapana kwa kweli.
Mtoe huyo, mtoe huyo jamaa.
Kwani mimi siwezi kukinyonga nyoka na kabibi hapo? Akapo kabibi bibi hapa tukinyonge. Mama yangu we kimekulamba. DJ, hebu tuone sasa tunafanyaje. Wakati mimi nataka nepi baba nepi. Nepi, nepi. Nepi baba nepi. Mama rudi. Wewe umeshakuwa nyonga mkaliaini, njoo. Au unaonaje? Haya. Msonga oye! Huku nimesikia peke yao, nataka nisikie na huku. Msonga oye! Kwa sauti hiyo mimi nitawapa kamnyweso. Naone na huku. Haya, Msonga oye! Mimi nitawapa kazebu. Huku. Haya, Msonga oye! Nitawapa jembe langu like hivi. Naona nione na hapa tena huku. Haya, Msonga oye! Sijui niwape kakifutu. Haya, nataka nione mama muuza mmoja tu, tuone tunafanyaje. Haya, yuko wapi mama muuza mmoja? Njoo mama. Yeah, kuna zawadi yako. Tena una weusi wa mtume, njoo. Wewe nakupenda kabisa.
Pita mgongoni huko.
Unakuwa mama muuza. Kwanza umesoma mama.
Nimesoma.
Akili zima kweli?
Zimo.
Mimi napenda wasomi, ngoja nikuulize, utanijibu maswali?
Ndio.
Ngoja kwanza nikusifie, wewe unaonaje? Mama Muza we sikia, una macho ya gololi, ukicheka kwa hisia, jino la kulia ndazi. Mama Muza nipe pia, nimpeleke dibozi. Naona mambo hayo, niimbie na mimi basi.
Baba Muza nimekusikia.
Yeah. Alafu naongezea kidogo sasa. Helikoma wane nakutogilwe ingwatogilwe
Elikoma wane nakutogile
atogilwe makankala naka Yeah.
wanzuki.
Mama Ngoja nione na kama elimu ipo kwanza kichwani. Umesoma umesema, si ndivyo? Eh?
Ndio.
Aya, sehemu ambayo ndege wanatua au wanaanguka panaitwaje?
Uwanja wa ndege.
Ona sasa alivyo mbumbumbu. Unashindwa kusema Igwamanoni kweli? Haya, nakuuliza jingine. Unafikiri kwa nini mama wajawazito wanatematema mate?
Kichefuchefu.
Ona lilivyo limbumbumbu kumbe. Unashindwa kusema kwamba katoto kanakuwa kanajamba tumboni. Ya. Basi nakupa mtihani mwingine. Huu sasa ukishindwa mimi simo. Haya, nataka unichumu. Hapa mama, let's go. Basi mama nenda ye.
Haya, twende wapole. Washabiki, twende wapole. Twende wapole, twende wapole, twende wapole. Haya, twende wapole. Twende wapole, twende wapole, twende wapole. Haya, twende wapole.
Oya, naomba soke kaa mbali, naomba kaa mbali. Kaeni mbali, kaeni mbali.